Ikiwa ni sikukuu ya wakulima Tanzania tarehe 8 mwezi wa 8 2016, karibu AyoTV kwa uchambuzi zaidi wa magazeti ukiwa na mimi Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu leo limeandika Mwenge wazua balaa Mwanza, walimu watakiwa kukesha wakiushangilia Mwenge wa Uhuru, chama cha walimu chapinga maagizo hayo chaonya. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine nasema mapya Kigwangala, Dr. Mwaka, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Lakini kuna habari nyingine pia inasema Bavicha yasema operation Ukuta pale pale, na tukiangalia habari hii na tukisoma habari hii kwa undani zaidi inasema baraza la vijana la Chadema Bavicha limesema limeanza maandalizi ya kutekeleza operation ya kupambana na udikteta Tanzania Ukuta. Vile vile limepiga vikali maagizo ya wakuu wa mikoa kwa vyombo vya ulinzi vya kudhibiti mikutano. Tangu kamati kuu ya Chadema izindue operation ya Ukuta na kutangaza kufanya mikutano na maandamano nchi nzima Septemba mosi mwaka huu, wakuu wa mikoa mbalimbali wametangaza kuidhibiti mikutano hiyo, akiwamo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Tukiangalia habari nyingine katika kurasa za ndani, habari inasema Mwenge wazua balaa. Mbio za Mwenge wa Uhuru zinazoendelea katika mikoa ya kanda ya Ziwa sasa zimegeuka shubiri kwa wafanyakazi wa serikali watakaoshindwa kushiriki. Baadhi ya viongozi wa serikali katika kanda hiyo wametangaza kuwajibisha watumishi wake ambao hawatofika katika mkesha wa Mwenge wa Uhuru. Hatua hizo ni pamoja na kuwashusha vyeo walimu wakuu wa shule za sekondari na msingi ambao hawatahudhuria. Inaeleza kuwa hatua hiyo imeonekana kuzua taharuki kwa watumishi wa serikali hasa baada ya kutolewa kwa tangazo hilo wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Kwa mujibu wa habari hizo, ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo imetoa tangazo likiwataka watumishi wote kuhudhuria mkesha na shughuli za mbio za Mwenge wa Uhuru. Agizo hilo linaelekeza kuwa kila atakayefika atapaswa kusaini vitabu vya mahudhurio kazini na ambaye hatafika ataajibishwa. Katika tangazo hilo, watumishi wote wanatakiwa kuwepo katika mkesha huo wa Mwenge bila kukosa na vitabu vya mahudhurio vitakuwepo katika mkesha huo. Wafanyakazi hao wanatakiwa kujiandikisha kwa kufuata idara zao kuanzia saa 6 usiku na saa 9 usiku na saa 12 alfajiri. Lakini habari nyingine katika gazeti hili linasema mke wa bilionea Msuya mbaroni kwa mauaji. Mke wa marehemu bilionea Erasto Msuya aliyeuawa kwa kufuatuliwa risasi zaidi ya 20 mwilini amekamatwa kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya dada wa Msuya marehemu Aneti Msuya mwenye umri wa miaka 30. Marehemu Aneti alikuwa akiishi Kibada Kigamboni, Dar es Salaam, alikutwa akiwa amechinjwa nyumbani kwake block ya 16 Mei 26 mwaka huu. Habari nyingine katika gazeti hili linasema Hospitali ya Taifa Muhimbili yaelemewa na madeni. Hospitali ya Taifa Muhimbili MNH inakabiliwa na mzigo mkubwa wa madeni inayodaiwa na wazabuni mbalimbali yanayokadiriwa kufikia shilingi bilioni 13. Kaimu mkurugenzi wa hospitali hiyo Profesa Lawrence Museru alisema hayo Dar es Salaam jana alipohojiwa na mwandishi mkongwe Tido Mhando kwenye kipindi cha Funguka kinachorushwa na Azam TV. Alisema madeni hayo ya wazabuni yanaipa changamoto kubwa hospitali hiyo kufikia azma serikali ya kuzitaka hospitali zake zijiendeshe zenyewe. Na ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti la Mtanzania. Tukiangalia na gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wake mbele limeandika Rais Magufuli aungwa mkono ni mkakati wake wa kufuta chipukizi. Ni habari hiyo ambayo imepewa kabisa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo. Habari nyingine nasema CCM yapuuza utafiti, yasema hawana imani nao, watu 100 hubadili damu MNH kila siku. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili inasema JPM atembelea misikiti, makanisa, Zuma akumbushiwa kesi ya ubakaji Afrika Kusini. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 14. Lakini katika habari za michezo katika ukurasa wa mbele inasema mashabiki kuingia bure mechi za Yanga. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Jambo Leo. Na tukiangalia kwa undani habari hizi zaidi inasema CCM yapuuza utafiti. Chama cha Mapinduzi CCM kimesema hakina imani na matokeo ya utafiti wa usawa katika jamii za Afrika Mashariki ulioainisha Watanzania kutoiamini taasisi ya rais na kudai watafiti hao wana lengo ovu.
Ripoti ya utafiti huu iliyofanywa mwaka jana ilizinduliwa mwishoni mwa wiki hii na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba, ikionyesha usawa katika jamii za Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, ni vigumu kuelezea namna wananchi watakavyotatua changamoto zinazowakabili kuleta mabadiliko chanya katika maisha yao bila kuangalia imani yao kwa taasisi mbalimbali ikiwemo ya rais. Akizungumza na gazeti hili jana jijini Dar es Salaam, msemaji wa CCM Christopher Ole Sendeka aliwaita aliotoa ripoti hiyo kuwa ni matapeli, akieleza hakuna taasisi inayoweza kutoa ripoti kama hiyo katika muda mfupi wa uongozi wa rais aliye madarakani. Habari nyingine katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti inasema watu 100 hubadili damu MNH kila siku. Hospitali ya Taifa Muhimbili MNH imesema upokea wastani wa wagonjwa 100 wanaofika kubadilisha damu, huku kikabiliwa na deni linalofikia shilingi bilioni 13. Kaimu mkurugenzi mkuu wa MNH Profesa Lawrence Museru alisema hayo jana alipokuwa akihojiwa na kituo cha Azam Television katika kipindi cha mahojiano ya Funguka. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele, habari ambayo imepewa kipaumbele inasema watumishi wasainishwa saa 9 usiku mkesha wa Mwenge. Ni habari ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema polisi wazuia mkutano wa Sumaye Muhimbili sasa kuanza kupandikiza figo Januari. Lakini habari nyingine nasema Askofu Shoo aeleza KKKT ilivyopata shida kuteua wachungaji wanawake. Na katika ukurasa wa 8 kuna habari inasema Anna Mghwira asema kuhamia Dodoma kunahitaji mipango mizuri. Defao mbaroni adaiwa shilingi 360,000 nchini Kenya. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili habari unasema Muhimbili kuanza kupandikiza figo Januari, mzigo wa gharama shilingi 900,000 mara tatu kwa wiki kwa ajili ya kusafisha figo kwa wenye matatizo hayo utamalizika Januari, wakati hospitali ya taifa Muhimbili MNH itakapoanza kutoa huduma ya upandikizaji wa figo. Kwa sasa wagonjwa wa figo wanategemea tiba hiyo kutoka kitengo cha usafirishaji wa figo na damu cha MNH unaohusisha utoaji wa maji yaliyojaa mwilini, uchafu, pia sumu zitokanazo na vyakula au dawa. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Tanzania Daima, sauti ya watu, limeandika fukuto la ukuta la wavuruga polisi, Chadema wafanya mkutano Dar, Sumaye azuiliwa Chalinze. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema Lissu amweka pabaya AG, mawakili wa serikali washikana uchawi, wajipanga kukata rufaa kesho. Magufuli asema asiyefanya kazi asile. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini katika ukurasa wa 5 kuna habari inasema mwalimu awagomea wanafunzi. Lakini katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili kuna habari ya michezo ambayo inasema ni Simba dhidi ya AFC Leopards Taifa Leo. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Raia Tanzania nalo limeandika mshtakiwa kesi ya EFD aweka mfukoni wizara, amsaidia kigogo wizarani kupiga dili za rushwa, ndiye chanzo cha ugomvi wa wadau tiba mbadala. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema madiwani wa mgomea RC, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 5. Wanaolewa kwa fedha za TASAF kutumbuliwa, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 6. Lakini pia kuna habari inasema bei ya petroli hatarini kupanda. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Raia Tanzania. Na tukimalizia na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele limeandika Magufuli asema Watanzania wote ombeni amani, atoa wito huo baada ya kuzuru msikiti makanisa Chato. Habari nyingine inasema Muhimbili kubadilisha figo kutibu sikio, huduma kuanza kutolewa Januari, wataalamu kusomea India. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tukimalizia na habari nyingine katika ukurasa wa mbele inasema kiama cha uzaunga nchini cha wadia. Na tukiangalia kwa undani habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, habari inayosema kiama cha uzaunga cha wadia. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ametoa siku 14 kwa maofisa wanaohusika na udhibiti wa madawa ya kulevya kwenye mpaka wa Tunduma mkoa wa Songwe kuwakamata watu wanaohusika na uvushaji wa dawa hizo kutoka nchini kwenda nchi jirani ya Zambia na nyingine zilizopo ukanda huo. Nchemba alitoa agizo hilo jana alipofanya ziara kukagua mpaka huo, ambapo alisema ni jambo lisilofichika kuwa kwa sasa Tanzania imechafuka kutokana na dawa za kulevya. Ni habari hiyo ambayo ipo katika gazeti hili la Habari Leo. Udaku tuna gazeti la Ijumaa kama mnavyoliona katika ukurasa wake wa mbele, lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma. Lakini katika magazeti ya michezo leo tuna gazeti la Champion na Mwanaspoti, ambapo gazeti la Champion katika ukurasa wake mbele limeandika Simba hii haizuiliki, Omoji aunda vikosi viwili vya mauaji, viongozi Simba watumia salamu Yanga, Mavugo apagawisha mashabiki mazoezini. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Champion. Habari nyingine nasema Aveva aitwa tena TAKUKURU, ishu ya kuikodi Yanga, Manji atema cheche upya, Dante wa Yanga noma, Pluji mwampigia saluti. Lakini habari nyingine nasema TFF yampa vitisho Jerimuro, Zlatan afanya yake, Mourinho aanza na taji. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inasema mmeiona Liverpool ya Klopp, Barcelona kachezea 4. Habari nyingine katika ukurasa wa nyuma inasema Ronaldo dhidi ya Mourinho bifu upya, Zlatan afanya yake, Mourinho aanza na taji. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion. Na tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti, habari ambayo imepewa kipaumbele inasema Simba noti, Yanga pesa, webisha, lakini Yanga itacheza fainali za Afrika. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini tukimalizia na habari nyingine katika ukurasa wa mbele nasema mmehesabu lakini Mourinho taji la kwanza. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na magazeti ya michezo yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, vile vile kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Lakini mtu wangu wa nguvu Vodacom anaendelea kukupatia huduma yao, yani ya kwako tu. Kwa kutumia huduma hiyo unaweza kujipatia vifurushi vya internet, SMS pamoja na muda maongezi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli. Jina langu naitwa Alice Tupa.